USIRI wa Simba kwenye usajili unalenga kuwapoteza Yanga. Ni maneno ya mdau wa soka hapa Tanzania ambaye anadai kwamba Injinia Hersi anatambua uwezo mkubwa wa kocha Fadlu Davids kwenye kuona wachezaji wazuri sokoni na anawaona kama mwalimu mwenye uwezo mkubwa pia kimataifa. Hata Yanga ingekuwa timu ya kujengwa, basi Fadlu angekuwa kocha sahihi kwake. Huu usiri wa Simba kwenye usajili unalenga kuwapoteza Yanga kwenye kuyateka machaguo ya Fadlu sokoni, kuepusha ishu kama ile ya Balla Conte. Hata wengi walio ndani ya Simba hawakujua usajili ulifanywa mpaka mwisho kabisa. Simba itakuwa shindani sana msimu ujao na hata mpinzani aliyotarajiwa hilo. Mchuano ni mkali sana. Aliweza kufunguka mdau huyo kutokana na usiri uliopo kunako klabu ya Simba Sport Club kwa kudai kwamba injinia anaelewa namna gani ambavyo Fadlu Davids ni kocha mzuri, hivyo usajili ambao unafanyika unakuwa unafanyika chini ya kocha ambaye ana uwezo mkubwa, lakini sio ndani tu, hata kimataifa. Hivyo kwa mjibu wa taarifa ambazo zinadai kwamba Simba wanafanya usajili wa kimya kimya kuogopa zile tabia za kuibiana wachezaji, ambapo mmoja akitangaza kumsajili mchezaji fulani, basi Yanga wanaenda wanamuiba kimya kimya au kumfuata huko huko kwao na kumalizana kabla ya Simba Sport Club haijamalizana. Hivyo ni wakaona mbinu pekee ya kuweza kuwapoteza Yanga ni kuwa wakimya bila kutaja mchezaji yoyote ambaye wanamhitaji, na ndio maana wachezaji wote ambao wamesajiliwa kunako klabu ya Simba Sport Club hawakuweza kutolewa kwa tetesi yoyote ile, ila walikuwa wakitambulishwa tu kutokana na usiri ambao uliweza kufanyika na usajili huo umeweza kufanyika kutokana na ripoti ambayo alitoa kocha Fadlu Davids ambaye alitaka wachezaji ambao wangekuwa ni msaada kwake kutokana na mapengo ambayo aliyaona kwenye msimu. Ikumbuka kwamba Fadlu Davids ni msimu wake wa kwanza aliofundisha kunako klabu ya Simba, lakini akapata mafanikio makubwa, na ndio maana hata mabosi wa klabu ya Simba waliamua kumbakisha kwa gharama yoyote ile ili aweze kuwasaidia kujenga timu hiyo ambayo hapo katikati iliweza kuyumba kidogo. Hivyo kwa ukimya wao huo, basi Fadlu ameweza kupatia kwa kusajili wachezaji.